Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nadhani kikuweka sawa, sio tu 90% bali kwa 100% Young Africans wameshamalizana na Romuald Rakotondrabe, tunamuita hivyo. Huyu ni raia wa Madagascar ambaye eji yake ni umri wa miaka 60 kwa sasa. Ni kocha mkubwa sana barani Afrika na watu wengi wa Madagascar wanamjua kwa ukubwa wake na kwa ubora wake ambao ameshafanya vitu vikubwa sana barani Afrika. Kwa mfano, kabla tujazungumza kuwasili kwake lini, kwa sababu sisi hapa tuna data za kutosha kwamba anatua lini na kwa nini anatua na anatua na akina nani, tunakuja hapo. Lakini Romuald ni kocha ambaye mara nyingi tumemuona hivi karibuni katika michuano ya CHAN 2024 na 25 akifanya vizuri sana, na kubwa zaidi ni ile fainali yake ambayo aliweza kushiriki kuparticipate, alifanya vizuri sana na alikutana na Morocco, na kama tunakumbuka katika ule mchezo na Morocco, Romuald chini ya kikosi chake cha Madagascar walipoteza kwa bao 3-2 na Morocco. Na Morocco tunajua kwa viwango vya Afrika, hii ndio timu namba 1 barani Afrika, mataifa la kwanza kwa mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hiyo aliadhibiwa na timu ambayo ilimzidi umri wake kwa ubora ama wa uchezaji. Lakini linapokuja swala sasa la hapa Tanzania, je, amekubalika ama bado, ama kuna mchakato unafanyika ili kuweza kumpatia kandarasi? Kwa taarifa ambazo zimetufikia mezani ni dhahiri shahiri kwamba amesha sinya kandarasi na Young Africans. Kilichobakia sasa ni kuweza kuwasili tu, na yeye mwanzoni kulikuwa na ile vuta ni kuvute kwamba anapotua katika ardhi ya Tanzania aje na kina nani. Sasa yeye alichoeleza, amehitaji benchi lake la ufundi, physical fitness coach ambaye lazima atue aungane naye huyu Romuald ili kuweza kumpa sapoti zaidi, akiamini kwamba anapokuwa na kocha bora wa viungo mwenye uwezo mkubwa wa kuwafanya wachezaji wanyumbulike, wawe kama vile wamekula bamia na kuteleza wanapokuwa katika dakika 90, basi anakuwa na asilimia kubwa za kupata matokeo. Kwa hiyo huyu Romuald mwisho wa siku sasa tunaeleza kwamba anatua rasmi katika ardhi ya Tanzania siku ya Jumamosi, na hivi tunavyozungumza mashabiki wa klabu ya Yanga, viongozi wa klabu ya Yanga tayari wameshaandaa mapokezi mazuri kabisa kuweza kumpokea kocha huyu mkubwa. Lakini kwa faida sasa, labda watu waweze kumfahamu Romuald ni kocha wa namna gani. Nieleze tu, huyu nickname yake maarufu kule nchini Madagascar anaitwa Roro. Umeelewa vizuri. Kuna Roro na Roro. Sasa huyu nickname yake anafahamika kwa jina la Roro. Na kwa nini Roro? Kwa sababu yeye ni kocha ambaye anawezesha timu yake zaidi kushambulia kwa haraka zaidi, mipasi mingi. Kwa hiyo Young Africans nadhani kwa muda mrefu wamekuwa wakimisi ile mipira biliani, pira mtelezo, pira kachumbari. Sasa huyu Romuald ana CV hiyo, anapopata timu kuweza kuiwezesha kuifundisha, basi amekuwa akisaidia hiyo timu kuweza kutandika jamvi, yani ile pira kapeti ndio la Romuald huyu ambaye kwa sasa Young Africans wamemtaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Jumamosi anatua katika ardhi ya Tanzania, na kubwa zaidi mimi kwa mtazamo wangu naanza kuwahurumia wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu katika siku za hivi karibuni Simba wamekuwa wateja zaidi ya mara 6 mfululizo wamechabangwa na Young Africans. Lakini katika ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara tunajua Simba tayari wamesha msimu uliopita tu wamepoteza hapa na wamekula vipigo vya kutosha, ingawa sasa wametai kati ya Yanga na Simba kwenye zile hatua za kuchukua ubingwa kwa mfululizo. Tunaiona Simba pia nayo imechukua mara 4 mfululizo na sasa zamu ya Yanga mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sasa hivi wanapambana kuweza kuchukua mara 5 mfululizo. Shida inakuja kwamba yule Folz ambaye mimi nilimpigia kelele, nilikuwa ni mchambuzi wa kwanza kumkataa kabisa. Mimi mtazamo wangu yule sio kocha, hafai. Na kwa klabu kama Young Africans pengine ningesema angepelekwa Yanga ya vijana wale si under 17 huko ndo Folz ndo quality yake, lakini sio quality ya hali ya juu ya Young Africans. Tunajua mpira unaopigwa Young Africans katika ubora mkubwa umetangaza wachezaji wakubwa ambao tunawafahamu barani Afrika. Kwa mfano Yanga imemtoa striker namba 1 barani Afrika kwa sasa. No doubt lazima hapo utamtaja Fiston Mayele. Umeelewa? Sasa Fiston Mayele anapokuja anakutana na kocha bwana mdogo, umri wake miaka 35, kikawaida bado ukiangalia kuna wachezaji kina Showboy huenda kiumri anashindana nao.
Sasa utamtumaje? Kwa hiyo lazima kuna vitu kocha umzidi kwanza mshambuliaji, umzidi mchezaji wako ili kuweza kumpa ofa zaidi kile ambacho unamfundisha. Sasa tuje katika tactics zile, sisi wachambuzi bobezi tunaziita mbinu.
Okay, kabla kwenye mbinu, kwa hiyo kocha huyo anakuja na kocha wa viungo, anakuja na kocha msaidizi, lakini pia anakuja na kocha magolikipa.
Ndio. Yes, na magolikipa.
Iko hivyo.
Kwa hiyo yeye anakuja akiwa amekamilika. Kwa nini?
Kwa hiyo benchi la ufundi sasa lina
Kwa sababu linaondoka halina ajira, na ni rahisi kusema halina ajira kwa sababu mpaka sasa tuioni Yanga kama inacheza vizuri. Tumeitazama juzi ilivyocheza na Mbeya City kule mpapatu mpapatu. Mashabiki wa Simba wa Yanga wametoka wanalia, wa Simba wanafurahia kwa sababu kupigwa kwa Yanga furaha kwa Simba. Kwa hiyo kama anakuja na hao wote ambao umeorodhesha hapo, ni dhahiri shahiri kwamba anataka Yanga ibadilike kiuchezaji, Yanga iwe bora zaidi ya misimu iliyopita. Tunaiona Yanga ya Folz imekuwa ni Yanga kichwa kuuma, tumbo muharo. Kitu ambacho mwisho wa siku najua tumbo muharo ndugu yangu likikubana, ukiwa ukweni unatafuta au uombi hata choo kiko wapi, ni kukimbia tu kuchurura. Sasa huyu Folz quality yake ni ndogo, lakini huyu Romuald nadhani ndio kocha mkubwa sana barani Afrika. Hata yule Pantev ambao sasa hivi Simba wamemtangaza juzi hapa, yule ni kocha mdogo sana KCV, ingawa ni mbishi uwanjani kwa dakika zile 90. Kwa hiyo Yanga imepata kocha, na tuseme sasa mara hii Simba watakuwa na kibarua kigumu kwa mara nyingine tena, kwa sababu mimi nilitegemea hata wakati kwenye ile dabi ya Kariakoo ya hivi karibuni juzi, pengine yule Davis Fadlu angekuwa kocha wa kumfunga Folz, kwa sababu kocha Folz umri wake mdogo na ni mechi kubwa yenye pressure kubwa, lakini Fadlu ambaye ni kocha wa kawaida kwangu, tulishazungumza muda mrefu, kachapwa na kocha mgeni ambaye naye katika mechi chache hizi anafukuzwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba Young Africans safari hii umepata kocha mkubwa. Ndio.
Sasa tena kwenye hizo mbinu sasa.
Yes, katika mbinu huyu ni kocha ambaye mara nyingi kwanza anapenda sana timu ambayo inashambulia kwa kasi. Timu inayoshambulia kwa kasi inakupa magoli. Lakini vile vile ni kocha ambaye anapenda sana kuwa yani timu yake iundwe na namba 10 na namba 9. Yaani namba 10 na namba 9 ndio wao wanazungukwa na timu nzima, kwa sababu wanakuwa ni wapishi, lakini pia vile vile wanaweza kukupa bao muda wowote. Lakini kwenye zile tunasema 2-3 in 1, ye mara nyingi wamekuwa wakitumia 4-3-3 katika kikosi chake kukiimarisha, kwa sababu anapenda hiyo 4-3-3. Anaitumia kwa namna gani? Anaanzia katika goalkeeping, yani nafasi ya goalkeeper kwenye kuiunganisha timu. Kwa hiyo kama vile mfano sasa hivi Young Africans wana mchezaji mkongwe Simba tungesema wao wangemtaja kama mchezaji mstaafu, yule kijana Zimbwe Mohamed Hussein, umri wake umeenda, sasa yuko mbavu ya kushoto. Kwa hiyo ukimtoa Djigui Diarra anamwanzia Zimbwe. Kwa hiyo unakuta ni kocha ambaye anapenda timu yake, yani building up yao ianzie nyuma kabisa kiuchezaji, ianze kumove taratibu, lakini inapofika katikati ya uwanja kasi inaanza kuongezeka. Sasa hapo ndio utaanza kumuona yule bwana mdogo yule kutoka kule Azizi Andabwile anazidi kumelemeta kama mwana harusi ama bibi harusi anapokuwa katika uwanja, kwa sababu ni kocha ambaye anapenda kasi, kocha ambaye anapenda kuwa katili kweli kweli. Kwa hiyo kwa ujumla ile 4-3-3 amekuwa akiitumia hususani anapohitaji kupata matokeo zaidi, na ni uwezo ambao kwa mara nyingi amekuwa akitumia hiyo nafasi kuhakikisha timu inafanya vizuri, na hata alipotoka amefundisha timu za vijana vingi sana kule Madagascar, na hivi karibuni kabla ya hata Young Africans kuweza kumapproach ama kumtongoza, Simba pia walikuwa wa kwanza pia kuhitaji huduma yake, lakini inaelezwa kwamba Simba walikuwa bado wanazichungulia fedha zao, lakini mwisho wa siku wakashindwa kumpata. Kwa hiyo ni kocha ambaye anakuja kuendeleza maumivu kwa Simba, anakuja kuifanya Simba iendelee kuwa wateja, anakuja kuwafanya Young Africans waendelee kumeremeta. Na nadhani kwa mfano kama yule msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, mara nyingi anataniana sana baba yake Mzee Kamwe. Sasa ataendelea kumcheka baba yake mzazi, kwa sababu baba mzazi atakuwa hana furaha, kwa sababu hili kocha ni kocha kubwa. Ni watazame Simba alafu watazame Young Africans kwa huyu kocha CV yake kama 2024 katika michuano ya CHAN amecheza na taifa ya Morocco na kupata angalau goli 2 ingawa amefungwa goli 3. Maanake ni kocha mkubwa ambaye kufika finali. Sasa sembuse Young Africans. Kwa hiyo mara hii tuwapongeze Yanga.
Kwa sababu wamepata kocha mzuri, kocha mwenye quality ya kutosha kuliko hawa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao mechi moja si mechi mbili ati imetosha kumpa umeneja. Ingekuwa mimi mtazamo wangu, yule Pattern sio kocha mzuri pia, kwa sababu kama alikutana na Simba ambayo bado ilikuwa haijachanganya, ila ile tuseme ile Gaborone, ungechukua Gaborone alafu wape Young Africans, nadhani mauti ingewakuta siku ile, kwa sababu Yanga wanapokuwa uwanjani wanakuwa ni wakatili zaidi ya Simba. Yes.
Sawa, hii haina athari kwa timu. Nadhani ujio wa kocha, kuna makocha wanaondoka. Romain Folz nadhani ana mwezi mmoja na amekuja na wasaidizi wake. Hii haina athari kwa klabu kwenye masuala ya kiuchumi, fedha?
Sasa masuala ya kiuchumi, athari lazima ziwepo. Kwa nini? Kwa sababu kama unamtoa kocha mdogo alafu unamleta kocha mkubwa, ni wazi tunasema sisi watu wa benki, yani unatoa kuliko kupokea. Kwa mfano unapoenda kununua tenga moja la nyanya inakuwa ni tofauti na unapoenda kununua tenga mbili za nyanya. Kwa hiyo athari lazima ziwepo, lakini athari zinakuja na furaha kwa Young Africans. Unamtoa kocha mdogo, unamleta kocha mkubwa. Na nadhani kilio cha wananchi ama Young Africans sasa kimesikika kwa sababu ujio wa Romuald huyu ndio kocha ambaye barani Afrika, kwa mtazamo wangu mimi, barani Afrika kwenye kung'ang'ania, yani anafundisha wachezaji kung'ang'aniana mle ndani. Yani sio rahisi kuweza kukatisha safu ya ulinzi ya Yanga kuweza kumkuta golikipa wao, kwa sababu ni kocha mbishi, kocha jeuri, kocha tukutu, kocha gaidi kweli kweli. Na niwaambie kuelekea dabi ya Kariakoo, mimi nitakuja kuelezea hapa, lakini mapema tunaona Simba wameshateketezwa na mbinu za kocha mpya wa Yanga. Hatari huyu.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.